Nini? Machukizo ni kuudhi au kuleta hasira kwa mambo yanayofanywa kinyume cha sheria na utaratibu. Machukizo ni mambo yanayofanywa ni kuudhi, kuleta hasira kwa mambo yanayofanywa kinyume na sheria na utaratibu. Na naomba tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 18 mstari wa 9 hadi wa 13 kwa haraka haraka. Mstari wa 9 hadi wa 13. Kumbukumbu la Torati 18 9 hadi 13. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye na kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwepo, nimekuwa nikifundisha somo hili, nitumie Pasaka kushughulikia machukizo yanayoleta uharibifu. Tunaona wana wa Israeli wakati wakiwa wanaingia katika nchi ya Kanaani, kabla ya kufika, Mungu anawaambia na kuanza kuwapa mazingira na kusema nao juu ya kule wanakokwenda, kuwatahadharisha kule mnakokwenda msije mkafanya mojawapo ya machukizo ya namna hii. Mtakapofanya mtakatiliwa mbali, lakini na hiyo nchi itawakataa. Wakati wanafanya yale machukizo, Biblia inasema nchi ikawatapika. Walawi 18, Walawi 18 mstari wa 24 hadi 29. Walawi 18 24 hadi 29. Nasoma katika jina la Bwana. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa mtakazo zitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wamefanya machukizo hayo yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa unajisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyotapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakatiliwa mbali na watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Tunaona Mungu anawalati, anawaambia ikitokea machukizo yamefanyika, machukizo yanaleta uharibifu. Sasa asiwepo mtu kwenu atakayefanya aina yoyote mojawapo ya machukizo hayo. Maana akitokea mtu katikati yenu haitamkosti yeye peke yake, itamsumbua yeye, lakini na nafsi za watu wao watapata shida.
Mtafanya nyinyi, lakini itakuja kukosti kizazi baada yenu. Kwa hiyo asiwepo mtu atakayefanya machukizo kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaeleza yale machukizo. Anawaambia asiwepo mtu atakayekwenda kutazama bao. Hebu angalia mwenzako, mwambie ulishawahi kwenda kutazama bao? Au kwenye familia kwenu kuna mtu alishaenda kutazama bao? Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Mwangalie usoni. Watu hawajui madhara. Nitayafundisha kidogo hapo. Kwenda kutazama bao. Mtu anaenda kwa mganga anatazama bao. Anataka kujua, kubashiri mambo ya nyakati zilizopo, nyakati mbaya na nyakati zinazokuja mbele. Kutazama bao, kila kabila lina aina yake. Unanisikia? Kwenye kutazama bao kila kabila linafanya kwa aina yake. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafanya kwa kwenda kwenye eneo fulani, wanafanya vitu fulani fulani, kutazama bao, kuona mazingira, wanachukua majani, wanaweza wakatumia kitu fulani. Wengine ni makabila, wanaweza wakachukua damu ya mnyama au kitu fulani wakapaka kwenye jani, jani likiungua au jani likiendelea kuwa imara, wanajua nyakati zilizopo nini. Lakini kuna makabila wengine wanaenda na wanachukua vijiwe vidogo vidogo, wanakaa chini, wanatandika karatasi au wanatandika mkeka au kitu fulani kama gunia, wanaanza kuhesabu moja moja, wanahesabu moja moja, wanahesabu moja moja. Mwangalie mwenzako, mwambie huko ni kuhesabu bao, kutazama bao. Okay. Biblia inasema akitokea mtu ameenda amefanya kutazama bao, anaharibu nafsi yake, lakini na nafsi za watu wake. Nafsi za watu wake zinaingia mahali pa kuharibika. Zikishaingia mahali pa kuharibika, wanapita mahali ambapo si pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakwambia hivi, kabla sijasogea, machukizo hayo yakishafanyika ndiyo yanayoachilia kitu kinachoitwa uharibifu. Na uharibifu ukishatokea unaachilia madhara. Tunaona madhara ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Machukizo yakishafanyika kwenye ulimwengu wa roho yana uhusiano na kuleta uharibifu. Uharibifu ukishakuja unaachilia madhara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuishi kwenye madhara, lakini hawajui yanatokea wapi. Sasa uharibifu ni nini? Uharibifu ni nini? Kumbuka, machukizo yakishatokea yanaachilia kitu kinachoitwa uharibifu. Uharibifu ni nini? Uharibifu ni nini? Uharibifu ni madhara yanayosababishwa na kuumizwa kwa jambo au kitu au mtu. Maana nyingine ni hasara au madhara kutokana na kuumia kwa mtu, mali au sifa ya kitu au sifa ya mtu. Okay. Kukishatokea uharibifu, kuna madhara yanayotokea. Kuna kitu kinachoanza kuharibika. Kikianza kuharibika kinaleta madhara. Matokeo ya kitu kilivyokuwa kinaonekana mwanzo kinaanza kupotea, kinapoteza muonekano, kinapoteza sifa, kinapoteza hali yake, kinapoteza nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilianza kueleza na juzi kidogo neno uharibifu kibiblia. Neno uharibifu kibiblia lina uhusiano sana na neno kuzimu na shimo. Ukisikia nimezungumza neno uharibifu, maana yake kibiblia sio kitu tu utakiona kimekaa hivi, lakini kibiblia uharibifu ni shimo, uharibifu ni kuzimu. Uharibifu na kuzimu vinakwenda pamoja. Mwangalie mwenzako, mwambie uharibifu na kuzimu vinakwenda pamoja. Ukisikia neno uharibifu, jua anazungumza swala la shimo.
Ayubu 26 mstari wa 6. Ayubu 26 mstari wa 6. Ayubu 26 mstari wa 6. Acha tukimbie kidogo kwa spidi. Ayubu 26 mstari wa 6. Ayubu 26 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Okay, anasemaje? Kaburi li wazi mbele yake, uharibifu nao hauna kifuniko. Okay. Fungua Mithali. Haleluya. 27:20. 27:20. Nilikwambia uharibifu ni shimo. 27:20. Kuzimu na uharibifu havishibi, wala macho ya mwanadamu hayashibi. Okay. Uharibifu ni shimo lisilojaa, halishibi. Sasa sikia, nimesema hivi, uharibifu ni kitu kinacholetwa na machukizo. Okay. Angalia kitabu cha Zaburi ya 40. Zaburi ya 40. Nataka nijitahidi nikutoe kwa wakati. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3. Kama tunasoma tusome wote. 1, 2, 3. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Mstari wa pili, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Okay, uharibifu ni shimo. Mwangalie mwenzako, mwambie uharibifu ni shimo. Mshike, mwambie uharibifu ni shimo. Okay. Toka udongo wa utelezi akanisimamisha mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Turudie tena kusoma 1, 2, 3. Akanipandisha toka shimo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Najaribu kueleza hivi. Machukizo yakishafanyika, nilikwambia yanaleta uharibifu. Okay. Uharibifu sio neno lililo hang tu. Uharibifu kibiblia ni shimo linalohusiana sana sana na kuzimu. Ikishatokea kumetokea uharibifu, maana yake kuna shimo. Sasa ona, likishatokea linafanya kazi gani? Ayubu 7 mstari wa 9 na wa 10. Ayubu 7 mstari wa 9 na wa 10. Niliwaambia jana, ukishatokea uharibifu, kumbuka unawatoa watu kwenye nafasi zao, unawatenga. Nimekwambia uharibifu ni shimo. Hilo shimo likishamchukua mtu, ndio maana Biblia inasema watu wangu wameibiwa, wametekwa, wamenaswa. Tena wako wapi? Kwenye mashimo. Hakuna asemaye rudisha. Okay, wameshikwa kwenye shimo gani? Uharibifu. Kwa sababu uharibifu ni shimo. Linatokana na nini? Linatokana na machukizo. Soma mstari wa 9 na wa 10, anasemaje? Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimu hatazuka tena kabisa. Okay, kinachoshuka ni nini? Kafuatilie. Nilikwambia tangu juzi na jana. Anasema wanaofanya machukizo nafsi zao zitakatiliwa. Kwa hiyo kinachoshuka kuzimu sio mwili, sio mwili. Nitakuonyesha. Okay, mstari wa 10. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Okay. Nyumbani kwake haina mahali, maana ya pale nyumbani unakoishi. Kumbuka, nyumba ya nafsi ni wapi? Mwangalie mwenzako, muulize nyumba ya nafsi ni ipi? Sikiliza, mtu yoyote ana mwili, ana roho na nafsi. Roho na nafsi vinakaa ndani ya mwili. Sasa sikia, kukishatokea uharibifu, Nafsi inakatiliwa mbali. Inakatiliwa mbali, inaenda wapi? Inatolewa ndani ya nyumba yake. Ikitolewa ndani ya nyumba yake, huyu mtu anakuwa anaishi, yupo hai, lakini nafsi imetolewa. Na Biblia inasema hivi, ikishatolewa kinachopotea nafsi haitakiwi tena, kwa sababu mahali pake panamkataa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sikia. Ikitokea machukizo yamefanyika, kuna aina ya uharibifu unaotokea. Uharibifu ule unaenda mahali pa kwanza, unashughulikia nafsi. Kwa nini unashughulikia nafsi? Unashughulikia nafsi kwa sababu nafsi ndiyo mtu. Biblia inasema Mungu akampulizia mtu pumzi puani, mtu akawa nafsi hai. Baada ya kuwa nafsi, kumbuka vita vyote vya shetani, vita vya kwanza vinakwenda kwenye nafsi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwa malaya mtu huwindwa nafsi yake iliyo ya thamani. Okay. Kwa mtu cha thamani cha kwanza ni nafsi. Shetani akitafuta kukumaliza anatafuta nafsi. Machukizo yakifanyika, akifanya baba yako, akifanya babu yako, akifanya mume wako, akifanya mke wako, akifanya ndugu yako yoyote, moja ya machukizo kinachoanza kushambuliwa na uharibifu ni nafsi. Sasa nafsi inafanyaje? Inatolewa mahali pake. Ndio maana niliwaambia jana na nilisema kwenye ibada ile nyingine kwamba mtu kama ni nafsi akishatolewa mahali pake, akinyang'anywa position, nisikilize, machukizo yana tabia mbaya sana. Yakishapita yakaachilia uharibifu, uharibifu unaenda unakunyang'anya position. Ukikunyang'anya position, position inakukataa. Soma mstari wa 10, soma mstari wa 10 wa Ayubu 7. Mstari wa 10, hebu tusome 1 2 3. Mstari wa 10 Ayubu 7. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Hapata mjua tena. Maana yake panatengwa, panakukataa, unakuwa si mtu wa pale, unakuwa kama mgeni, hapakujui. Okay. Nafasi ya kimafanikio uliyopewa ndani ya ulimwengu wa kiroho, baada ya uharibifu inakukataa. Nafasi ya maisha inakukataa. Mnanielewa? Kuna mtu ananielewa jamani? Ngoja nikimbie. Sikia, sikia, sikia. Uharibifu kisha tokea, nimekwambia uharibifu sio kitu kimehengu. Uharibifu ni shimo. Uharibifu unaambatana kitu kinachoitwa kuzimu. Uharibifu kishaanza kufanya kazi, watu wataendelea kukuona katika mwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho unakuwa umetengwa na vitu vile ulivyokusudiwa. Ngoja tuangalie, angalia kidogo, angalia kidogo. Mithali 1 mstari wa 12, Mithali 1 mstari wa 12. Angalia pale. Mithali 1 mstari wa 12 na wa 13. Ona mstari wa 12. Kama umepata Mithali 1 mstari wa 12. Tumepata? Haya, tusome wote kwa sauti. Wote tuliopo hapa kanisani, tusome kwa sauti. 1 2 3. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Unaona mstari? Mwangalie mwenzako, mwambie yani tabia ya uharibifu unamezwa ukiwa hai. Ili nini? Mstari wa 13. Angalia, na hichi ndicho kinachotokea. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Shimo linaloitwa uharibifu likisha meza nafsi, kumbuka linachukua kitu kinachoitwa thamani. Okay, thamani ya mtu ipo ndani ya nafsi. Biblia inasema hivi, soma mstari tena. Tutapata mali yote ya thamani. Hebu angalia mwenzako, mwambie wewe sio maskini. Uharibifu kisha dili na nafsi, unateka mali ya thamani ulio nayo, alafu unasema hivi, unazijaza zile nyumba mateka. Nyumba zipi? Huko tunakokaa huku duniani ni watu wapo, lakini ni mateka, hawana kitu. Ndio maana ukianza kukemea mapepo unasikia tu yanalipuka, lakini nafsi zilisha Nyang'anywa, ziliondoka kwa sababu nafsi zimeachanishwa. Uharibifu una tabia ya kuitoa nafsi kwenye nafasi. Wanaichukua nafsi kwa nini? Wanaichukua nafsi kwa sababu ndani ya nafsi kuna vitu vya thamani. Mwangalie mwenzako, mwambie unaelewa kwamba vitu vyako vya thamani hauna. Mbona hamnielewi? Mshike, mshike, mshike. Mwambie thamani yako yote unajua haipo. Na sikufundisha hizi siku zilizopita hapo, nataka kukuonyesha kidogo tu. Hata nikiishia hapo inawezekana nikaishia hapo tukaomba. Watu wanataabika. Kilichotokea baada ya machukizo, nafsi zimemezwa na uharibifu. Okay. Zikisha mezwa na uharibifu, vitu vyote, mali yote ya thamani ulionayo unanyang'anywa. Kuna nguvu uliopewa na Mungu, kuna vitu vya thamani viko ndani ya nafsi. Biblia inasema hivi, turudie ule mstari wa 12. Anasema tuwameze wakiwa hai. Unamezwa ukiwa hai. Tukikuita duniani fulani, unaonekana katika mwili, unaonekana uko vile, lakini kwa kweli uharibifu umekumeza, umemeza nafsi. Wewe mwilini tunakuona upo, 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 unajinengua tu namna hii, unajinengua tu namna hii, upo. Mwangalie mwenzako, mwambie upo. Upo, unaenda na sokoni, unaenda na kwenye biashara, huyo, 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 mpaka miguu inagonga na kisogo, huyo, huyo, lakini umeacha thamani mahali. Shetani alipokuwa anavuruga mifumo hii, analeta watu wakamwabudu, analeta watu wakafanye bao, analeta watu wamwache Mungu. Walipokuwa wanaenda, shetani alikuwa haangalii kufanya bao. Watu wengi sana hawajui. Shetani alikuwa haangalii kufanya bao. Shetani anachoangalia nini napata baada ya wao kufanya bao? Nini ninapata baada ya wao kuloga? Mnanisikia? Nasema akionekana mmojawapo katika familia zao mwenye uchawi, nafsi za hiyo familia zinakatiliwa mbali. Unanisikia? Na watu wake wote. Okay, wanaingia kwenye hali ya kupotea. Wanatoka kwenye mifumo ambayo Mungu aliweka rasmi, alafu wanaanza kuteseka. Okay, utawafuatilia hawa watu miaka na miaka, wape na mitaji ya biashara, mpe milioni, aende kikoba apewe milioni 5, afungue biashara mpya, afungue na nyingine, afanye na nyingine. Olele, elele, mwangalie mwenzako mwambie hey, hey, hey. Hamna. Unamwona kila kitu anasapotiwa. Mara nyingine unaweza watu wakakaa mpaka familia akasema hebu jaribu sasa, twende hivi, tushauriane jamani, tufanye hivi, tufanye nini? Wapi? Mwangalie mwenzako mwambie wapi? Kitu kinakataa, yani kinadunda, hivi kinakataa. Sasa, kuna uharibifu umemeza hapa. Kinachofanya kazi sio mwili unaonekana, kinachofanya kazi ni nafsi. Sasa nafsi imeharibiwa, huyu mtu amemezwa na uharibifu. Halo, muulize mwenzako, uharibifu umekuachaje achaje? Mwangalie usoni, mwambie uharibifu umekuachaje achaje. Muulize familia yenu imeachajwe achajwe, ndugu zako wameachajwe achajwe. Una ndugu unajua walikuwa wana akili, una ndugu unajua walikuwa wanafanya wengine kazi za kuajiriwa serikalini na wapi, lakini kawafuatilie, waulize miaka yao, na wengine wameshafanyaje, wamesha staafu, waulize nini kimewatokea, mbona wako kama wamebaki tu huko nyumbani tu, wengine ni hata mazingira ya maisha yake mwenyewe yameshaanza kumshinda. Nini kimetokea? Kilichokuwa kinaonekana ni mwili, mwili, mwili. Mwangalie mwenzako, mwambie mwili unaweza kuonekana sawa. Tuwameze angali wako hai. Mnanisikia? Tuwameze angali wako hai. Niliwaambia hivi asubuhi, Hezekia, moja ya jambo ambalo lilimtesa sana, uharibifu ulitokea. Shimo la uharibifu lilianza kudili na yeye, Baada ya Biblia kutuambia mambo yalipotokea yale machukizo ya familia kwao, Biblia inasema akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, hakika utakufa. Okay. Akiwa ameshapata lile tatizo, ukisoma kitabu cha Isaya 38. Isaya 38, tusome mistari miwili pale mitatu. Isaya 38 tuanzie mstari wa 16. Isaya 38. Moja ya kitu kilimtesa huyu jamaa. Isaya 38 mstari kuanzia wa 16 hadi wa 22, lakini tusifike huko kwa sababu ya muda wetu. Tunaweza tukasoma hapo mbele kidogo. Tuanzie 16 twende mpaka mahali nitanyamazia hapo. Okay. 1 2 3 kuanzia 16. E Bwana, mambo hayo watu huishi na uhai wa roho yangu u katika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Fuatilia huyu jamaa. Nimekwambia hivi, wakati yalipotokea machukizo kwenye familia ya kwao, kitu mojawapo kilimtesa ni shimo la uharibifu. Mwangalie mwenzako, mwambie shimo la uharibifu. Mwangalie usoni, mwambie shimo la uharibifu lilimmeza. Unajua alikuwa ni mfalme. Biblia inasema alifanya vizuri sana pale mwanzo. Aliwahi kukusanya fedha ya kujenga nyumba ya Bwana. Biblia inasema mpaka ile nyumba ikajaa, alafu wakakosa mahali pa kuweka. Lakini huyu bwana aliwahi kumezwa na nini? Na shimo la uharibifu. Lilimtesa. Nini kilitokea? Mambo ya nyumbani. Muulize mwenzako, mwambie umepona. Mwangalie usoni, mwambie uko sawa. Kinachosakwa kwako ni mali ya thamani, vitu vya thamani. Vikishaondoka, vikihama kwako, huna maana duniani, hata ukiwepo hauna kitu. Anasema hivi, umeniokoa na shimo la uharibifu, si ndio? Kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Okay, kulikuwa na machukizo yaliyosababisha shimo. Kwa yale machukizo yalitupwa, yaliondolewa. Yalipoondolewa, ndio maana nimekwambia shughulikia machukizo ya uharibifu. Ukishashughulikia chukizo, umeondoka kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Niliwaambia hivi asubuhi, eneo ambalo ni gumu katika ulimwengu wa kiroho, mtu akishamezwa au akishaingizwa, ni shimo la uharibifu. Roho zenyewe zinajua. Ukisoma Luka mlango wa 8, Luka mlango wa 8 mstari, hatukusoma lakini tusome mstari wa 30 na wa 31. Mapepo siku moja yalikutana na Yesu. Hebu tusome ile mistari. Kama mapepo yalikutana na Yesu na yaliomba, yalitamani yasiingie huko. Hebu tusome 1 2 3. Soma mstari wa 30 na 31, Luka 8. Yesu akawauliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Mstari wa 31. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda. Soma mstari, soma mstari. Kwa nini hawakutaka kwenda kwenye uharibifu? Walijua wakiingia wanaharibiwa. Sijui kama unanielewa. Kama mapepo yanajua kuna tatizo kubwa sana tukiingia kwenye shimo hilo. Kaangalie mifumo, shetani alitengeneza huo mfumo kwamba mapepo yasikubali kuingia, lakini wanadamu wakitekwa baada ya machukizo waingie. Sijui kama mnanielewa. Ni kitu kigumu sana kama plana amehakikisha kwamba yeye na jeshi lake hawatakiwi kuingia, lakini anayeingia ni mwanadamu ambaye hakuumbiwa hayo mazingira. Anakutana na Yesu ambaye ana nguvu kuliko yeye, anamwambia hivi, usitu amuru tuingie shimoni. Muulize mwenzako, mwambie mbona amepambana wewe ukaingia.
Kwa nini yeye alikuwa hataki majeshi yake yaingie? Kwa sababu yanajua yakishaingia yanapoteza ubora. Wananyang'anywa kila walichokuwa wanacho, ile potential inakufa. Kuna mtu ananielewa? Wananyang'anywa kitu kilichokuwa kimewekwa ndani yao. Sasa kuliingia shimo, ndio maana Biblia inasema watu wangu wameibiwa, wametekwa, tena wamenaswa, wote wamewekwa kwenye mashimo. Hili shimo mapepo hayataki kuingia. Shimo la uharibifu mapepo hawako tayari kwenda, lakini wanataka nafsi zetu ziingie. Kaangalie nafsi ya mfanyabiashara iliyoko kwenye uharibifu, hawezi kufanikiwa. Ametengwa na potential, amenyang'anywa mali na thamani. Sasa nafundisha Pasaka. Nasema itumie Pasaka. Kumbuka mimi sichukui muda mwingi sana. Sichukui muda mwingi sana leo. Leo ni sikukuu. Anasema hivi, itumie Pasaka kujitoa kwenye machukizo ya uharibifu au kwenye shimo la uharibifu ulikofungwa. Itumie Pasaka. Kwa nini? Niliwaambia hivi, ili mtu atoke kwenye uharibifu, kwenye shimo lolote la uharibifu linalotokana na machukizo, lazima kuwepo kitu kinachoitwa Pasaka au damu ya Pasaka au damu ya agano. Zekaria 9. Zekaria 9, 11, 12. Zekaria 9, 11, 12. Natamani ujue sana hii maana ya Pasaka. Zekaria 9, 11 na 12. Naomba tusome kwa sauti. Anasemaje? 11, hebu tusome wote. 1, 2, 3. Angalia lile agano pale la damu, maana yake ni kitu cha Pasaka. Okay, 1, 2, 3. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Okay. Kwa sababu ya damu ya agano nimewatoa wafungwa. Sikia, pasipo Pasaka huwezi kutoka kwenye ile shimo. Mstari wa 10. Mstari wa 11. Soma. Tusome 1, 2, 3, mstari unaofuata pale. 1, 2, 3, tusome tena. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Okay, nataka unisikilize kidogo hapa. Kazi ya Pasaka. Waliposhikiliwa na shimo moja, nilikuambia walitengwa na nafasi. Unanisikia? Walitolewa. Biblia inasema mahali pake hapata mjua tena. Sasa sikia, damu ya agano au Pasaka ina kazi ya kushughulika kuifungua ile nafsi, lakini inapomaliza kuifungua, Biblia inasema irudieni ngome. Okay, kuna nafasi ya kwako, kuna eneo ambalo umetolewa. Pasaka ina kazi ya kukurudisha kwenye hiyo nafasi. Okay. Ikisha kurudisha, angalia inachokwenda kufanya, inakurudishia maradufu ulichopoteza. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Sikia. Lazima isipokurudishia ulichopoteza, hiyo sio Pasaka. Kwa sababu walipoteza mali, ile shimo lilichukua mali, lilichukua thamani. Walipokamatwa nafsi zao, kila kitu kiliondoka kwao. Sasa Pasaka inarudisha, na hairudishi kidogo. Pasaka inarudisha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ina kazi ya kurudisha. Kama umeibiwa kitu kwenye afya, ina kazi ya kurudisha maradufu. Kama umeibiwa kitu kwenye nyota yako, ina kazi ya kurudisha maradufu. Kama una kitu Imeibiwa kwenye elimu yako, ina kazi ya kurudisha maradufu. Kama kuna kitu kimeibiwa kwenye kibali chako, ina kazi ya kurudisha maradufu. Nitakurudishia maradufu. Mwangalie mwenzako, mwambie Pasaka ina kazi ya kurudisha. Nilikwambia kwa nini Pasaka inarudisha. Pasaka ilishinda uharibifu. Hujanielewa? Nilisema jana na nimesema tena, Matendo ya Mitume 13:29 mpaka 37 tusome. Matendo ya Mitume 13:29 mpaka 37. Matendo ya Mitume 13:29 mpaka 37. Tuangalie anasemaje. 1, 2, 3 kama tumepata. 29 mpaka 37. Matendo ya Mitume 29 na 13:29 mpaka 37. Hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Okay, Yesu alipelekwa kwenye shimo. Mwambie mwenzako shimo. Kaburi lilikuwa ni shimo. Mnanisikia? Alipelekwa physically. Okay, kitu gani kilikuwa kinatakiwa kufanyika? Nataka uelewe maana ya Pasaka. Mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Mstari unaofuata. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Mstari unaofuata. Na sisi tuna wahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa. Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mstari unaofuata. Tena ya kwamba alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu. Okay, nimekwambia uharibifu ni shimo. Sasa alienda ili asirudie uharibifu. Amenena, rudia pale pale, bado hujamaliza pale. Asipate kurudia uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi. Mstari unaofuata. Kwa hiyo anena, na pengine hata mwacha mtakatifu wako, hutamwacha mtakatifu wako aone uharibifu. Mstari unaofuata. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu. Okay, angalia mstari alafu simama tusiondoke hapo. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Mwanadamu yeyote akifa, akiingizwa kaburini, anaharibika. Unanisikia? Sasa angalia mstari unaofuata hapo. Mstari wa mwisho hapo. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Kwa nini hakuona uharibifu wakati alikuwa amevaa mwili akaingizwa kwenye shimo? Okay, alienda kwenye shimo la uharibifu ili kupambana na uharibifu, ili wanadamu ambao wameharibika watoke wakiwa hawajaharibika. Kwa alikuwa analipa kwa kushindana na uharibifu. Uharibifu haukumweza. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa Pasaka kama ilienda kulipa, kama kuna kitu kimeharibiwa au kimenyang'anywa au kimepotea, inamaanisha Pasaka ina kazi ya kukirudisha katika hali ya thamani ile ile, lakini maradufu. Ndio maana anasema kwenye Timotheo, angalia kwenye Timotheo, sema ni neno la kuaminiwa. Timotheo 1, Timotheo wa kwanza mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 15. Mimi natamani tuone mstari wa 17. Ndicho nachotaka uone. Timotheo. Umeshapata? Wa kwanza, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Mlango wa kwanza. Umepata? Okay, mstari naomba tusome wa 17 tu. Anasemaje? 1, 2, 3. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asionekane Mungu, asiyeonekana Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu Milele na milele. Amina. Okay, tuanze 15. Kuanzia 15. Maana nasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote ya pale msalabani. Niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, hakuharibika. Hakuharibika. Petro wa kwanza 3:18 mpaka 22. Petro wa kwanza 3:18 mpaka 22. Petro wa kwanza 3:18 mpaka 22. Anasemaje? 1, 2, 3, tusome. Asubuhi hatukupita huko, lakini nataka uone. 1, 2, 3. Kwa nini alienda kule kwenye shimo? Hiki kitu nataka ukione tu, alafu tutaenda kuomba. Okay, 1, 2, 3. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, maana yake machukizo. Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki ambao wamekuwa machukizo au wamekuwa chukizo, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliookoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekwa mbali, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kumfufua kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, na malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Alienda kufuata ule uharibifu ili kuchukua ile mamlaka, kurudisha kile kilichopotea. Pasaka isipopita na kuleta ukombozi mahali, sio Pasaka. Pasaka isiporudisha kilichoibiwa na kuharibiwa, Pasaka isipowatoa watu kwenye mashimo. Yesu alienda kwenye shimo ili kuwatoa walioko mashimoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hafufui miili kwanza, kafuatilie katika zama hizi, anachokitoa kwanza ni nafsi zilizotekwa, zilizowekwa. Anasema na wafungwa waliofungwa katika shimo lisilo na maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Yesu ambaye anafungua, anaokoa, anaponya, anafungua, aende kwenye shimo ambalo nafsi yako imewekwa, shimo la uharibifu ambako nafsi yako imekamatwa. Kwa sababu nafsi yako ikishakamatwa mahali popote haiwezi kutoka mpaka imetokea Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii Pasaka ikawe ni Pasaka ya kukuacha huru kiuchumi, ikawe ni Pasaka ya kukuacha huru kiafya, ikawe ni Pasaka ya kukutoa kwenye shimo la uharibifu ambalo limemeza afya yako, limemeza maisha yako, limemeza ndoa yako, limemeza uchumi wako, limemeza jina lako, limemeza nyota yako. Hii Pasaka ikatoe maisha yako hapo. Haleluya. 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 Sasa wako wafungwa wa tumaini, wapo mahali wamefungwa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Tusimame. Tusimame. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Shukuru Mungu kwamba mtumishi wake yupo na Sisi tena kwa dakika chache tuombe. Kwa dakika chache tuombe. Sema, Bwana Yesu, wewe ambaye hukuona uharibifu, hukuona uharibifu, ninakusihi, saidia nafsi yangu, fungua nafsi yangu, itoe nafsi yangu kwenye uharibifu. Bwana, ule ufungwa usio na tumaini uliomeza nafsi yangu kwenye mchana wa leo, naunganisha nafsi yangu na Pasaka, na Pasaka, na Pasaka. Bwana, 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 nakuomba kwenye hii Pasaka nafsi yangu ikaachiliwe na uharibifu, maisha yangu yakaachiliwe na uharibifu. Bwana, nakusihi Pasaka hii nikawe huru, nikawe huru. Kwa dakika chache fungua kinywa chako, sema na Bwana, sema na Bwana. Wakati mama naomba na sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunasogea mbele zako ee Bwana, tuko kwenye mashimo, tuko kwenye uharibifu, tuko kwenye mateso. Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba ewe damu ya Pasaka, ewe damu ya Pasaka, ewe damu ya Pasaka, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ikatutoe kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu. Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, ipite kwenye maisha yetu, ipite katikati yetu, ipite ikatoe nafsi zetu zilizowekwa kwenye mashimo ya uharibifu. Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikatutoe, ikatoe nafsi zetu, nafsi zetu, nafsi zetu zilizowekwa kwenye shimo la uharibifu, shimo la uharibifu, shimo la uharibifu. Kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka tukakombolewe nafsi zetu, maisha yetu, uchumi wetu, familia zetu, ndoa zetu. Kwa damu ya Pasaka tukakombolewe, tukakombolewe, tukatolewe kwenye huo uharibifu, familia zetu, koo zetu, watoto wetu, maisha yetu, elimu zetu, kwa jina la Yesu Kristo tunaita damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikatutoe, ikatutoe kwenye hilo shimo, shimo la uharibifu tulikonaswa, tulikowekwa, shimo la uharibifu lililobeba umaskini, lililobeba ukiwa, lililobeba uharibifu, hilo shimo, shimo la uharibifu, tukatoke, tukatoke kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, hiyo damu, damu ya Pasaka ikatutoe kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Pasaka ikatupandishe, ikatupandishe, tutoke, tutoke kwenye hayo mateso, kwenye hayo mateso, kwenye hivyo vifungo, kwenye hayo magereza, kwenye hilo shimo, shimo la uharibifu.
Omba, omba, omba. Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, ita damu ya Pasaka. Ndio, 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 ndio.
Oh, tutoke kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Pasaka ikatukomboe, ikakomboe uzao wetu, uzao wetu, uzao wetu. Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikatukomboe, ikatununue, ikatutoe kwenye huo uharibifu, kwenye huo mateso, kwenye hivyo vifungo, kwenye huo ukiwa, kwenye hiyo hali ya ukiwa. Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikatutoe majira wakati huu, damu ya Pasaka.
Yes, omba, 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 iachilie damu ya Pasaka. Pasaka inakutoa kwenye uharibifu, Pasaka inakutoa kwenye ugonjwa wa uharibifu, shimo la uharibifu, shimo limekamata uchumi wetu kama kanisa, uchumi wa Tanzania, uchumi wa taifa, uchumi wa kanisa. Oh, shimo la uharibifu tunatangaza, achilia, achilia Pasaka, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende ikakomboe uchumi wa kanisa, uchumi wa familia, ikakomboe wale wafungwa waliofungwa katika shimo la uharibifu wakatoke. Pasaka, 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 Pasaka.
Pasaka, Pasaka, Rabashaka, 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 Rabashanda, Rabakora, Rabayakatabadaba, Rabababababa, Rabayanda. Fungua kinywa, omba, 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 achilia Pasaka, Pasaka, Pasaka inapita kwenye hilo shimo nafsi ilikokaa, kwenye hilo shimo nafsi ilikokaa, uchumi ulikokaa, thamani yetu, mali zetu, baraka zetu zinatoka. Ndio, omba, omba kwa dakika nyingine chache. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikatutoe kwenye shimo la uharibifu lililobeba mauti, lililobeba magonjwa. Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka itutoe kwenye shimo la uharibifu, kwenye shimo la uharibifu ambalo limepanga kukatiza maisha yetu, kukatiza elimu ya watoto wetu. Shimo la uharibifu lililokamata nafsi za watoto wetu, wasisome, wasifike wanakotakiwa kufika. Hilo shimo la uharibifu tunawatoa watoto wetu, tunatoa uzao wetu kwenye shimo la uharibifu kwa kuitumia damu ya agano, damu ya Pasaka, damu ya agano, damu ya Pasaka. Tunatoka kwenye ile shimo la uharibifu. Haijalishi tuliwekwa na baba zetu, tuliwekwa na mama zetu, tuliwekwa na koo zetu kwenye ile shimo la uharibifu. Majira haya tunatoka kwa damu ya Pasaka, tunatoka kwa damu ya Pasaka, tunatoka kwa damu ya Pasaka. Hiyo damu ya Pasaka ikatukomboe, ikalipe kila deni, kila deni, kila deni, kila deni.
Jesus.
Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikatukomboe, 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 itutoe kwenye hayo mashimo, mashimo ya umaskini, mashimo ya kudaiwa, mashimo ya madeni, mashimo ya umaskini, mashimo ya fedheha, mashimo ya ukiwa. Damu ya Yesu ikatutoe, ikatutoe kwenye hayo mashimo. Damu ya Pasaka ikatutoe, ikatukomboe, ikatufungue, tutoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Pasaka ipite, ipite, ipite kwenye miji yetu, kwenye familia zetu, kwenye miji yetu, kwenye familia zetu. Damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ipite kwenye nyumba zetu, kwenye koo zetu, kwa watoto wetu, katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Hebu inua mikono juu kwa dakika chache. Funga macho yako, inua mikono yako kwa dakika chache. Kwa dakika chache. Kuna wafungwa, kuna wafungwa wenye tumaini. Wamenyang'anywa mali, wamenyang'anywa vitu, wamemezwa baada ya machukizo, wamemezwa na mashimo ya uharibifu. Baba zao walienda kwenye mabao, walienda kwenye maeneo mbalimbali, wakamezwa. Hii Pasaka hutakiwi kubaki hapo. Huyu mama hatakiwi kubaki, huyo dada hatakiwi kubaki hapo. Sikieni kuzimu, sikieni mashimo ya uharibifu mliowameza watu hawa. Ninatangaza mashimo ya uharibifu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, uliyeingia mara moja kwenye shimo la mauti la uharibifu, lakini hukuona uharibifu, sasa nitoe kwenye uharibifu nafsi yangu, moyo wangu, roho yangu, maisha yangu, yatoe kwenye uharibifu, kwenye uharibifu. Majira haya Pasaka, Pasaka, nitoe kwenye uharibifu ulionishika, ulionikamata mahali popote kwenye mashimo nilikofungiwa, nitoe kwa jina la Yesu. Damu ya Pasaka nifungue, niweke huru. Inua mikono, funga macho. Pasaka lazima ikuweke huru. Pasaka lazima ikuweke huru. Kwa dakika chache natangaza. Yes, kuna watu, my Lord Jesus, wanatakiwa kurudi kwenye ngome zao. Wamepelekwa mbali mbali na kufanikiwa kwao, wametengwa. Wengine ni wazaliwa wa kwanza, wengine ni wazaliwa waliozaliwa Zaliwa kwenye familia hizo, shetani aliona kuna kitu kikubwa ndani. Shetani akaanza kukiwinda, kukitafuta, kukipata kwa uchawi, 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 kwa uchawi. Tumeshaisaidia huyu mtoto hapa. Karabo shikiria sakarabo shikiria sira ripa koria sakarabo shiki. Kwa uchawi, kwa uchawi, kwa uchawi uliofanyika, kwa uchawi, shimo lililokumeza, uchawi uliofanyika, uchawi uliofanyika, uchawi uliofanyika, shimo likakumeza. Yes, shimo likakumeza, shimo likakumeza, shimo likakumeza. Saa hii ufikiwe kwenye shimo, nafsi yako ifikiwe, nafsi yako ifikiwe, nafsi yako ifikiwe kwa haya matambiko yanayofanyika, nafsi yako ifikiwe kwenye hilo shimo, nafsi yako ifikiwe. Akia, akia nafsi yake, akia, akia nafsi yake, akia nafsi yake, akia nafsi yake, akia nafsi yake, na vitu vya thamani vilivyoshikwa na hiyo nguvu ya Pasaka. Pita, Pasaka, Pasaka, Pasaka. Haya, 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 haya. Enyi mapepo, mapepo kemea. Naona wanaachia, wanaachia, wanaachia. Ongeza nguvu hapa. Iko nguvu iliyokamata, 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 iliyokamata. Msaidieni, msaidieni. Kemea, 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 kemea. Kuna bao lililofanyika, kuna bao lililopigwa likasimama, limeleta uharibifu kwenye nafsi yako. Na haribu hilo bao, chukizo, aina ya bao, chukizo, chukizo, nisaidie hapa. Yes, yes, yes. Ile bao, ile bao, ile bao, achia nafsi yake, achia nafsi, achia nafsi.